Wakiwa katika hali nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Ni mkuu wa wilaya ya Iringa
Ya Iringa, Bwana Richard Kasesela ndio mgeni rasmi, naona ndio anasalimiana na wachezaji waamuzi. Nataraji kwamba mchezo utakuwa mzuri sana leo kutokana na hali ya hewa. Leo uwanja umekauka, jua limewaka baada ya siku takriban mbili kutoka kunyesha kwa mvua. Kwa hiyo hatuoni kwamba kutakuwa na sababu zipi ambazo zitaufanya mchezo huu pengine usiwe wa kuvutia.
na kwa pamoja sasa Njombe wakiwasalimia waamuzi, hali kadhalika pia wanakwenda kusalimiana na wachezaji wa timu ya Lipuli ambao wao ni wenyeji wao. Nilikuwa nikikufahamisha kwamba mwaka 2013 Njombe ilikuwa ni sehemu ya mkoa wa Iringa na imegawanywa hivi sasa na kufanya kuwa mikoa miwili tofauti. Agaton Anton Mkwandu tegemeo mlinda mlango kwenye milingoti mitatu, lakini Ali Mtoni nahodha na Novat Lufunga wanaongoza kikosi cha timu ya Lipuli. Ya Jerome Lambele na Jamali Simba Mnyate kwa pamoja watakuwa wakiunganisha nguvu kufanya mashambulizi, lakini kwenye benchi atakuwepo Yusuf Mohamed, Samuel Matayo, Miraji Salim, Omega Seme, Zamoyoni Panga Panga. Bila shaka watakuwa kwenye nafasi nzuri pia. David Kisu kwa upande wa Njombe Mji, lakini pia Agaton Mapunda, Mustafa Bakari, Awadhi Salim. Leo hayupo Ditram Nchimbi, na kwa mujibu wa kumbukumbu nilizonazo ana kadi tatu za njano, kwa hiyo anakosa sifa ya kutumikia mchezo huu. Kwenye benchi pale kama kawaida, na vile wachezaji wakiwa wako kwa pamoja. Waamuzi wa mchezo wa leo Abubakar Mturo, kijana mdogo msomi kutoka katika chuo kile, anasoma katika chuo cha utumishi wa umma akichukua stashahada ya ununuzi na ugavi, moja kati ya vijana wadogo wasomi tulionao hapa, mwamuzi wa leo. Lakini pia huyo ni Omari Kambangwa, mwamuzi msaidizi nambari 2, na kwa pamoja wote wanahakikisha ubora wa nyavu ili kuondoa kadhia na misuguano. Huyo ni Hamisi Changwaru, Hamisi Ramadhani Changwaru ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waumini wa kumuomba Mwenyezi Mungu kabla mchezo haujaanza. Wile Cosmas, na tukiangalia hizi harakati awali kwamba ndo mchezo sasa unaanza, dakika ya mwanzoni kabisa ya mchezo huu.
Kati ya
Mpira wa adhabu na gongo la chezo kuna mpira kwa gonga nguzo ya goli unarejea kiwanjani.
ilikuwa nafasi nzuri kwa timu ya Njombe kuweza kujipatia goli, lakini bahati haikuwa yao na tayari offside ilishatokea kule.
Yule katika mchezo huu ameashiria, amefanya tafsiri kwamba tayari alikwisha zidi mchezaji mmoja wa Njombe Mji. Haya, rejeshwa kwa mara nyingine tena, mpira mrefu unajibiwa na Adam Salamba, anakwenda Salamba, Adam Salamba, Salamba piga mpira kariye, wanapata bao Lipuli. Lipuli wanaparuhengo wanapata bao kupitia kwa Lambele Jerome. Hii ni dakika ya 8. Dakika ya 8. Ali Bushiri anaonekana kutokubaliana na lile bao, anaonekana dhahiri shahiri kwamba kila alama, lakini Salamba aliweza kuchukua ule mpira kutokana na makosa ya Peter Mwangosi. Ulipigwa ule mpira na Sefu Abdallah Rashid Kalie, akajikuta anakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuutia ndani ya nyavu ule mpira Lambele Jerome.
Wakati Peter Salamba anapambana na beki wa timu ya, wakati anapora ule mpira ulionekana kama vile haukuwa na athari kubwa, na ndio maana pengine Albushiri anafikiri kwamba kuna madhambi yalitendeka, lakini sioni kwamba kuna madhambi ambayo yalitendeka, isipokuwa umakini wa kipa asingeutema ule mpira akaung'ang'ania, kusingetokea haya mambo ambayo yametokea.
Sefu Abdallah Rashid Kalie leo amecheza kiungo wa chini tofauti na vile tulivyozoea kumuona. Salamba cheza ule mpira, lakini tayari alikwisha otea Abubakar Mturo, mwamuzi naam, akithibitisha mwana wa zuoni Hamisi Changwaru kwamba alikwisha otea Adam Salamba.
Ni kweli kwamba alishaonekana pale Peter Salamba kabla hata ule mpira hujamfikia, wakati anapambana na beki wa timu ya Njombe Mji tayari.
Njombe Mji hawajapata kitu. Peter anajaribu kuingia vizuri huku, lakini mpira ule natolewa nje, kona. Rasta zile ametengeneza. Jaza peleka ule mpira, ugonga kichwa kule kwenda mpira ule nje, naambiwa nini?
Ile ni kona nyingine.
Naam. Inapigwa kona kuelekezwa katika lango la timu ya Lipuli. Jaza kule Mustafa anagonga tena, cheza kule, gol! Wanasawazisha Njombe Mji, wanasawazisha katika dakika 32 baada ya walinzi wa timu ya Lipuli kujichanganya. Fili kwa kiasi fulani hivi mashabiki wa Njombe kutoka Njombe kuja hapa Iringa si yapata kiasi ya kilomita 200 hivi kutoka Njombe kuja hapa Iringa. Amedondosha ule David Obash. David Obash baada ya goalkeeper Agathon Anton kucheza ule mpira, na haina sababu ya kucheza ule mpira vile, alafu alitoka bila mipango na haikuwa kazi ngumu kwa David Obash kujaza ule mpira aina yoyote. Gonga tena anacheza ule mpira sasa, Mustafa Bakar amechezewa ndivyo sivyo. Zawadi Mauya njoo hapa, amechukuliwa hatua za kinidhamu.
Mauya.
Alipigwa dalis yule Jamali Simba Mnyate, kanzu ambayo unaweza ukauza kwa pesa ile ile ulionunulia. Kaona bora Emmanuel Charles. Mpira ni kama baiskeli, ukijua umejua. Jaza mpira Salamba unakwenda nje. Goal kick. Mpira ni kama baiskeli, ukijua umejua. Na kwisha anza ule mpira sasa, kinachezwa tena dhambi.
Lipuli wanapaswa kuwa makini, sio sehemu nzuri sana ambayo inaweza ikawafanya kuwa salama. Ni eneo ambalo ni la hatari, sio maeneo
Bila shaka kuna maarifa wanataka kufanya. Pigwa tena mpira unakuja kule, lakini unakwenda mpira nje, goal kick.
bado tunakabiliwa na tatizo kubwa sana la wachezaji ambao wanaweza kucheza au kupiga hii mipira ambayo inakuwa kwenye maeneo kama haya. Kwa hiyo ilikuwa nafasi ambayo
Abdalla Rashid Ganga, Seif Abdalla Rashid Karie napenyeza ule mpira sasa, Adam Salamba, goal! Adam Salamba wanasema kwa kila anayegaagaa na upo wa hali wali mkavu. Jitihada zake na purukushani zake zote ndani ya dakika ya 76 ya mchezo inawanyanyua mashabiki wa timu ya Lipuli. Bao la pili kwa wana Paluhengo na Njombe Mji wakiwa na bao lao moja.
makosa makubwa ambayo yamefanywa na beki Hussein Akilimali ndio yanaifanya timu ya Lipuli kuweza kujiongezea goli la pili. Uzembe mkubwa ambao ameufanya kutegea kusipokuwa na sababu ndio kunaifanya timu yake sasa iingia kwenye wakati mgumu wa kuweza kutafuta tena nafasi ya kuweza kurejesha goli hilo. Sikuona kuna sababu gani ambayo imemfanya aendelee kutegea wakati tayari kipa wake alikuwa hajachukua maamuzi ya kuweza kutoka golini. Kwa hiyo kama ni makosa yamefanywa, basi ni huyu beki wa timu ya Njombe Mji Hussein Akilimali ambaye anaigharimu timu yake. Angekuwa ni mtu wa kukata tamaa mapema au kufanya maamuzi ya haraka mapema, basi inawezekana tena goli wasingejipatia.
Kontrol mpira sasa, hatari, piga shuti afifu, lakini wakati huo huo alikuwa ameingia kwenye mtego wa kuotea tayari, alikwisha otea. Not Kel Masasi kaminywa, huwezi kujiangusha tena, na mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo namba 164 ligi kuu ya soka Tanzania bara, raundi ya pili kati ya wenyeji Lipuli FC dhidi ya Njombe Mji ndio zimemalizika. Mashuti yaliyolenga lango ni mashuti matano kwa Lipuli, hali Njombe Mji mashuti manne. Mashuti ambayo hayakulenga lango kwa Lipuli ni matatu, Njombe mashuti matano, kona zikiwa zimepigwa mbili na Lipuli, kona nne zimepigwa na Njombe Mji, madhambi mara 26, wenyeji wakitumia nguvu zaidi ya mara 17 kwa upande wa timu ya Njombe Mji.
Kuotea mara 10 Lipuli, mara 8 kwa Njombe Mji. Kadi tatu zimetoka za njano wakipata Lipuli. Njombe Mji kadi moja, hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa mpira umeendelea kubaki kwa wenyeji Lipuli asilimia 54, na mara hii ni asilimia 47 kwa Njombe Mji, na ndivyo ambavyo takwimu zetu za mchezo huu zinatuonyesha hivyo, na hadi dakika 90 zinamalizika Lipuli FC 2 Njombe Mji 1.
Naam, Hassani Hemedi Mvula, niko na wachezaji wa timu zote mbili, Adam Salamba kwa upande wa Lipuli FC naye Hussein Akilimali kwa upande wa Njombe Mji. Hussein, pole na matokeo ya leo.
Asante sana.
Mmeonekana kipindi cha kwanza mkicheza vizuri dakika 15 za kwanza, lakini baadaye mkapotea. Mliingia na approach gani ya mchezo leo hii?
Kiukweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeingia jana hatukufanya mazoezi kutokana kwamba tulichelewa kufika, so tumekuja kuwaka nadhani kipindi cha pili.
Mwalimu aliwaambia nini kwenye vyumba vya kubadilisha nguo?
Mwalimu, tulivyoingia mchezo ulikuwa unaonekana ni rahisi sana, na mchezo ulikuwa ni rahisi kwa sababu tulivyoingia kama ulivyoona, tumecheza mara ya kwanza wamepata goli, tumerudisha goli, na umeona kipindi cha pili pia tumeingia, tumejaribu kucheza vizuri, sema bahati haikuwa ya kwetu.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Hussein Akilimali huyu akizungumza nami. Adam Salamba, hongera kwa matokeo ya leo ukiwa mfungaji wa goli la pili ambalo linawafanya Lipuli FC kupata point 3 muhimu.
Kwanza nianze na kumshukuru Mungu, mechi imeweza kuisha salama, hajapatikana majeruhi baina ya timu zote mbili. Pia na furaha kwa kuweza kufunga goli la pili.
Unahisi mchezo ulikuwa mgumu kipindi vyote viwili, lakini umejitahidi na umepata goli na timu yako imepata point 3 leo.
Ndio, mechi ilikuwa ngumu sana kwa timu zote mbili, zinaonekana zinapambana, zinahitaji matokeo, lakini pia ni mchezo wa makosa. Wameweza kufanya mistake, sisi tumeweza kupata goli.
Nakushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.